Mtazamaji wa NY TV, langu jina ni Messi Malio na hii ni NY TV, tukikuletea vipindi na matukio mbalimbali kupitia chaneli yetu. Na siku ya leo mtazamaji, tunakuletea ni elimu kwa ajili ya afya. Tunaambiwa afya ni muhimu. Kwa hiyo tumepata elimu hii kutoka kwa wataalamu ambao wametuletea kuweza kujua afya yako, kupima afya ili kuweza kujua ujilinde vipi au ujikinge vipi, na haswa katika kipindi hiki ambacho tupo katika kipindi hiki cha janga la COVID-19. Hapa niko na mtaalam, atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia atatuambia pia kusudi haswa la kuweza kuandaa hii program, lakini pia atatuambia hii program kama ni endelevu au ni ya muda mfupi. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Pole sana na majukumu ya kazi.
Asante.
Mtazamaji atatamani kukufahamu wewe ni nani haswa kabla hatujaendelea.
Mimi kwa jina naitwa Doresta Mpinzile, ni mtaalamu wa masuala ya kijamii, Social Welfare Consultants.
Sasa tutamani kujua, umetuletea elimu hapa. Tujue kwamba huu mpango haswa mmeuanzia ni hapa tupo kanisani, pengine huu mpango uanza lini na pengine mmekusudia ni mmelenga ni makanisani tu au elimu hii mtaitoa pia na kwingine?
Elimu hii tunafanya sehemu zote, tunafanya kwenye kata, tunafanya kwenye misikiti, tunafanya makanisani, sio kwamba ni hapa kanisani tu. Na nafikiri kama mnavyojua kipindi kile cha COVID-19, watu ambao walikuwa attacked sana ni wale wenye magonjwa ya kama sukari, pressure. Kwa hiyo tukaja na mpango huu kwa kushirikiana na Kinondoni Hospital, na tunafanya Kinondoni Outreach na Kinondoni Hospital pamoja na Victory Agency Tanzania Trust, kuona ni jinsi gani ambavyo tutaweza kushirikiana na jamii waweze kutambua afya zao. Kwa sababu mara nyingi hata mimi mwenyewe huwa najikuta naenda kupima wakati najisikia homa nini. Kwa hiyo tuligundua kitu hicho kwamba sio watu wote ambao wanaweza kupima afya yao mara kwa mara. Kwa hiyo tukaona tupime bure, tusaidie hii jamii ili kila mmoja aweze kujua afya yake, anapoona kwamba ana tatizo aweze kuwahi haraka sana hospitali. Yes.
Na pengine toka mmeanza huu mpango mmeona mwitikio upoje kwa watu?
Mwitikio ni mkubwa, ni mkubwa sana kiasi kwamba tunashindwa hata kufikia yani watu wote. Kwa mfano hapa ni kanisani. Wiki iliyopita tuliweza kupima watu kama 40 ambao tumewafikia na tumeweza kuondoka hapa karibu saa 12:30, na wengi hatukuweza kuwafikia, na ndio maana ikabidi turudi siku ya leo mahali hapa. Ndio
Na katika kucheki afya mmelenga haswa kwenye magonjwa yapi ambayo haswa mnakuwa mnadili nayo hapa, au pengine ni magonjwa yote?
sana sana tunalenga sukari, pressure, uzito, vitu ambavyo vinapelekea hayo matatizo sana sana ya COVID.
Mpango huu uko kwa hapa Dar es Salaam au pia lakini mikoani pia mnafanya hiyo?
Tunategemea kufika hata mikoani, lakini kwa sasa hivi ni Dar es Salaam tu. Ndio.
Ni nini lengo haswa kubwa la hii programu ya kufanya outreach za kutoa afya mitaani?
Ni kwamba kila mtu ajitambue. Unaweza kukuta mtu anatembea njiani lakini kumbe ana tatizo. Na ni wengi watu wamekuja hapa, unakuta mtu anasema mimi sikii kitu chochote. Lakini baada ya kupima anakuta presha yake iko juu, napata ushauri, anaenda hospitali, anatibiwa na anakuwa vizuri.
Kwa hapa haswa mmelenga kutoa ni ushauri.
Kuna madaktari wanapima, wako madaktari wanaopima. Mimi kama mimi nafanya huduma ya ushauri hasa na masuala ya lishe. Najua magonjwa mengi yanatokana na kula vibaya. Kwa hiyo tunashauri masuala ya lishe pia.
Okay. Na labda kama mmempima mgonjwa mkakuta labda ana tatizo kubwa ambalo linahitaji tiba kubwa zaidi, pengine Mnachukua maamuzi gani kwake?
Huwa tunamshauri aende hospitali haraka sana iwezekanavyo. Na mara nyingi tumeona watu wengi waliokuja hapa, kuna mtu mwingine alikuja hapa alikuwa anajisikia vibaya sana. Yani ilikuta pressure yake iko juu, lakini tukamdirect kwa hospitali ambayo iko karibu na akaenda kule, alipata huduma nzuri tu, na tunawafuatilia pia kujua kwamba wanaendeleaje, kweli anaendelea vizuri.
Utoaji wa taarifa kwa mgonjwa upoje?
Nafikiri kuna wapo ni wengi, lakini kwa sababu ni wazoefu jinsi ya kuovercome challenge, jinsi ya kuongea na mgonjwa ambaye tumekuta na tatizo kubwa, na kabla hajapima mgonjwa wetu tunamfanyia counseling, especially HIV AIDS. Lazima afanyiwe counseling, je, majibu atapokeaje? Na pia majibu huwa hawapati majibu hapa, wanakwenda kupokea majibu yao hospitali kwa sehemu, akiwa na yeye amekaa vizuri, ametulia, sio katika maeneo haya. Lakini kwa magonjwa mengine sukari, na pia nao tunawapa counseling kama ulivyoona hapa, nilikuwa na mama naongea naye, tunahakikisha wamejisikia vizuri kwa kweli. Kwa sababu mwingine anaweza akaona pressure imepanda tu akajisikia vibaya au pressure ikapanda zaidi. Kwa hiyo madaktari wetu wanaanza kumrelease, tunampa counseling asikie vizuri kwamba mbona ametoka kule aliko kafika hapa, amefikaje. Kwa hiyo ajisikie vizuri tu.
Ni changamoto gani ambazo hasa mnakutana nazo sana katika programu hii ya kutoa huduma za elimu ya afya?
Changamoto ni nyingi. Labda kwa mfano sisi sio kwamba tunafanya masuala ya upimaji wa hizi afya tu, tunafanya na elimu ya afya ya uzazi shuleni na nje ya shule. Kwa hiyo katika upimaji ziko changamoto, labda unakuta mtu mwingine alikuwa yani aamini, kwa hiyo anarudia kupima kama mara tatu mara nne ndiye aamini, labda sehemu mbalimbali, na kweli baadaye anakuja anasema kumbe nilikuwa naumwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwamba mgonjwa anasema kweli mimi niko hali yangu iko hivi. Na pia zile kazi nyingine tunazofanya za afya ya uzazi mashuleni, unakuta kweli watoto wengi wanakuwa wajielewi. Yani ajielewi kwamba labda elimu inatolewa sana shuleni, lakini sisi kwa sababu tunatoka nje ya shule wanakuwa karibu sana na sisi. Kwa hiyo mtu anakuwa ajielewi kwamba labda nifanyeje, labda hili tatizo nifanyeje, hiki nifanye nini. Kwa hiyo tunaweza kutatua matatizo yao, na pia sio kwamba sisi tunaenda mikono mitupu. Tunabeba pedi, tunabeba sabuni, tunabeba vitu ambavyo tutakuta wale wahitaji. Labda mtu ana mzazi, kuna watoto yatima wako mashuleni. Ili aweze kuepukana na zile mimba za utotoni, tunawasaidia kwa sababu chanzo kikubwa ni uhitaji. Binti anapokuwa ameingia kwenye hedhi, hana kitu cha kujistiri, ni rahisi kupata upenyo wa kwenda kwenye mimba za utotoni. Kwa hiyo tunaona twende na pedi, twende na sabuni. Kwa hiyo wale ambao tunaona wana uhitaji kabisa tunawasaidia. Yani si kwa sababu huduma hii ya outreach ni bure. Kwa hiyo wazee, watoto, wasichana, wavulana ni bure.
Sasa kwa mfano, kwa watu kama wazee ambao hawawezi kuja kufika hapa kupata hii huduma ya bure, kuna watu ambao ni walemavu lakini wanatamani kuja kupata hii huduma. Sasa watu kama hao mmejipanga vipi kuweza kuwafikia kule walipo?
Nafikiri tumejipanga vizuri sana kuwafikia. Hata hivyo tunafanya hata huduma ya kuwasaidia wale wasioona. Kwa hiyo tuna mpango kuwafikia kwa pamoja. Tumeanza hii programu hivi karibuni, lakini tuna mpango kuwafikia hata wazee walioko makambini. Tuna mpango wa kuwafikia. Tumeshaandaa hii program kwamba tutafanya huko Dar es Salaam nzima, na tumeshapata mialiko nyingi nyingi. Tumegundua kwamba watu wana uhitaji sana sana. Hata wale wazee ambao wako majumbani, tuna program ya kupanga kwamba tuwafikie, na pia hata zile familia zao. Mara nyingi programu hii ya outreach tumekuwa tukijipanga kwamba tunaenda majumbani kuwasaidia wale wanaowatunza wazee kwa ajili ya masuala ya lishe, kwamba ni jinsi gani amhudumie mtoto, ni jinsi gani amhudumie mzee.
Kwa sababu mtu sio rahisi umuite kwamba njoo hapa, lakini kuna watu ambao wanatudirect kwamba nenda mara fulani kuna mzee, kuna wazee. Kwa hiyo tunawatembelea, tunawaambia wale wanaowatunza wawape vitu gani ili angalau waongeze muda wa kuishi.
Naitwa Dr. Josephine Joseph kutoka Kinondoni Hospital.
Hongera na huduma na pole pia na huduma.
Asante, Mungu anasaidia.
Kwa leo ambapo unatoa huduma hapa, mwitikio upoje kwa siku ya leo?
Actually, kwa leo mwitikio ni mzuri kwa sababu bado watu wanaendelea kuja, sawa? Hapa tumepima tumeona karibia watu 20. Hapo ni bado tu ndio kwanza hata lisaa halijaisha tangia tuanze. Umeona? Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na watu wanajitokeza kwa sababu hii ni mara ya pili tunakuja sasa eneo hili. Maana tulikuja mwanzo wakatuambia hapana, muda mdogo, njooni tuongeze muda, tunapenda huduma, ndio hivyo. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri sana.
Na watu wanaojitokeza kuja kucheki afya, wengi ambao mmewacheki mpaka sasa hivi, mmegundua matatizo gani ambayo yanawasumbua sana kwa wengi ambao mmewacheki?
Actually matatizo ni mengi, lakini huwezi ukatoa information za mgonjwa nje, hiyo sio vizuri. Information za mgonjwa.
Yaani ile general unasema labda kuna yani watu wenye shida ya sukari wanakuwa ni wengi, pressure wanakuwa ni wengi.
Kwa leo tumeona watu wengi pressure, wana shida ya pressure, pressure ipo juu sana, na unajua kabisa watu wengi wanadharau huduma za hospitali. Wengine wanakuambia mpaka tuende hospitali tutatumia hela nyingi, na ndio maana tumeanzisha hizi free medical camp ili kuwafikia wale watu ambao wanaona bwana, hii kitu kitaendelea tu, tutaendelea, haiumizi, mtu anaumwa kichwa ana relax tu, anasema nitakunywa maji mengi. Umeona? Nia ya kufanya hii huduma ili kuwafikia wale walengwa. Kama hivi tumekuja tumegundua jopo la watu wengi wana matatizo ya pressure ila hawajijui. Jopo la watu wengi wana uzito mkubwa kuliko inavyotakiwa. Jopo la watu wengi wana shida ya sukari. Sawa, lakini mtu tu anaona ni kitu cha kawaida mpaka iwe worse ndio aje hospitali.
Ni vitu gani ambavyo haswa vinasababisha sana pressure inakuwa juu? Na haswa kama sasa hivi kama ulivyosema leo kwamba umekuta wengi wana matatizo ya pressure kuwa juu.
Inategemea kwa sababu pressure kwa Kiswahili tunaita ni shinikizo la damu, sawa? Na kumbuka moyo ndio una pump damu kwenda sehemu tofauti tofauti za mwili wa binadamu. Kuna aina mbili ya pressure. Kuna ile ambayo ni either amerithi au imekuja tu, kama imekuja mwingine labda alikuwa na ujauzito akapata pressure ikawa endelevu, kuna mwingine alikuwa mjamzito ikaisha. Na kuna pressure aina ya pili inatokana na matatizo, yani ina magonjwa mengine, inaletwa kutokana na magonjwa mengine. Either mtu ana ugonjwa wa figo, mtu ana sukari, unaona eh? Na ndio maana tunapopima pressure tunapima na sukari. Sawa? Kwa hiyo ndo
Kwa mtu ambaye unampima anapata, unamkuta pressure yake iko juu, huduma ya kwanza anatakiwa afanye nini?
huduma ya kwanza, mtu mwenye pressure ambayo ipo juu tunamwambia kwanza relax, sababu huwezi ukamwambia mtu pressure ipo juu kwa kupima kipimo mara moja. Scientifically unatakiwa umpime mtu mara tatu kwa siku tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa wakati huo labda huwezi jua mtu ametoka kufanya nini. Huenda huko ametoka anatembea anakimbia, nije niwahi kupima wasije wakaisha. Kuna mwingine akiona tu umevaa koti tayari pressure imepanda. Kama kuna mmoja tumempata hapa anakwambia ni dokta, naogopa, nimekuja mwenyewe lakini najisikia kuogopa. Unatakiwa umrelaxishe mtu kwanza, awe free kidogo apate kupimwa.
Na ile ambayo imeshuka, umempima sasa hivi hapo umekuta imeshuka sana, huduma ya kwanza anatakiwa apate nini kwa mgonjwa kama huyo?
Kwa mtu ambaye pressure yake tumekuta iko chini kidogo au hata sana, kwanza anatakiwa apate huduma ya kwanza. Sawa, kuna huduma nyingi lakini kwa sisi hapa cha kwanza, kwa sababu sisi tumekuja kufanya medical free camp, hatutoi dawa, hatufanyi kitu chochote. Tutamwambia akapate kitu chochote ambacho kinaweza kika raise pressure yake. Either apate tunda lolote ambalo at least lina yani no, apate soda, sawa? Hivyo kwa sababu pressure ikipanda lazima na sukari itafanyeje? Itashuka. Pressure ikishuka lazima huyo mtu utakuta sukari imefanyeje? Imepanda. Na ukiangalia jopo la watu wengi hapa kanisani wanakuwa wako kwenye mfungo. Umeona? Kwa mtu aliyoko kwenye mfungo unamwambia hebu kapate kitu fulani kidogo unywe ili ipate ku.
Idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza kwa maana ya jinsia, wanaume na wanawake, unaona idadi kubwa ni ya wake na nani?
Idadi kubwa ni ya wanawake, na ni kwa sababu hapa kanisani tulivyopata historia kidogo, kila Jumatatu huwa wanawake ndo wanakutanaga, inakuwa ni siku ya wamama.
Umeona? Kwa hiyo wanaume wamejitokeza wachache, labda kwa sababu wanajua kwa sababu ni siku ya wamama na sisi tumeitwa hapa na wamama wa kanisani.
Okay, lakini leo pia ni kuna wanaume.
Ya wamekuja tu kwa sababu wanasema tunapendelea. Kwa nini hivi? Kwa tuna organize zaidi ili tukija next time iwe ni ya wote. Ila kwa this time kuja hapa tulikuja special kwa ajili ya wamama, kwa sababu wamama ndo wengi wanaathirika, wanapata magonjwa, afu mtu ana relax, nikienda hospitali watoto wangu, unajua anafikiri kujipanikisha. Kwa hapa sisi baada ya kupima tunatoa pia na nini na consultation. Free consultation, na mconsult mtu hivi na hivi, hii hali iko hivi, sio nzuri au sio mbaya au hivi, jitahidi kufanya hiki. Wenye uzito mkubwa tunaambia jitahidi kufanya mazoezi, kula vizuri. Yaani kuna zile tips tunawapa ili wa overcome hizo challenges au shida za kiafya wanazozipitia.
Asante sana. Mtazamaji, huyu alikuwa ni mtaalam katika masuala ya jamii akiwa anatuelezea umuhimu haswa wa kuweza kucheki afya. Kwa wewe ambaye unatutazama kupitia chaneli yetu ya NY TV na pengine hujaona umuhimu wowote wa kuja kucheki afya. Afya ni muhimu kuliko kila kitu. Kwa wewe ambaye unaona una uwezo wa kuweza kufika hapa kuja kucheki afya, basi ufike ukutane na wataalam. Kuna madaktari hapa, wataalam kabisa, watakuweza kukupima na watakupa pia ushauri juu ya lile tatizo ulilonalo. Dada, Bwana asifiwe.
Amina za uzima.
Njema, habari ya kwako?
Nzuri tu.
Utambue kwa majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rosi Daudi Mongi.
Naona na wewe umekuja kucheki afya.
Nimekuja kucheki afya.
Na wewe umekuja kupima nini hapa?
Hapa tumepima pressure, tumepata ushauri mzuri.
Ulikuwa unajisikiaje kabla haujaja hapa mpaka likakusukuma kuja kupima, kufanya kipimo?
Nimekuja kupima kwa sababu nikaa naona mwili wangu, nije kujua afya yangu ikoje.
Mwili ulikuwa umechoka?
Hapana.
Kwa hiyo ulijisikia tu kuja kufanya check up.
Nije kujua afya yangu.
Huduma umeipataje?
Huduma ni nzuri kabisa.
Basi kila la heri.
Haya, nashukuru, kazi njema. Amin.
Habari.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Elina Gadieli.
Naona na wewe umekuja kupata elimu ya afya hapa.
Kwa kweli hapa wana huduma nzuri, kwa kweli wametuletea huduma nzuri, unapima presha, unapima sukari, uzito, ukikuta vitu hivyo kama presha haiko sawa, kwa kweli wanakushauri vizuri na baadaye wanarudia kukupima, wana ushauri mzuri kwa kweli.
Unawaambiaje wale ambao hawajafika na pengine hawajaona umuhimu wa na wao kuja kucheki afya kama ambao umekuja kufanya?
Kwa kweli nawaambia kupima afya ni vizuri kwa sababu wakati mwingine mtu unakuja hujui kama presha iko juu na baadaye unakuta presha iko juu au iko chini. Ndio, nawashauri waje wapime waangalie afya.
Asante sana. Lakini pia wewe wa nyumbani mwako, naona uko peke yako, nyumbani kwako hujaacha watu?
Wa nyumbani kwangu majirani sikuambia kwa sababu nilijua ni ya kanisani.
Asante sana. Lakini pia ukawe balozi mzuri kule mitaani.
Asante.